We Njunju, unaenda wapi na hiki chungu?
Ni nini usichoelewa? Ina maana utambui ni nani ambaye alikabidhiwa hichi chungu?
Ndo nakushangaa.
Endelea kushangaa. Ila kama unahitaji kuyajua mengi, naomba unyamaze na unifate.
Nyumbani? Samahani kaka, sikujui na wala sijawahi kukuona. Hapa ni nyumbani kwangu, lakini inaonyesha wewe unanijua vema.
Mara nyingi huwa wananiita Mwokozi kwa sababu huwa nakuja kipindi cha matukio muhimu, wakati watu wanahitaji msaada. Bila shaka wewe ni Mboni.
Umenijuaje?
Ni mapema sana kujua, ila wakati mwingine usijaribu kuidhuru nafsi yako, kwa sababu ni ya umuhimu sana katika dunia hii.
Nahitaji kukujua jina lako ni nani na kwa nini hasa umenisaidia.
Kama nilivyokuambia, ni mapema sana kunijua, ila usijali, ipo siku utanitambua. Samahani, naomba dakika moja.
Limfaku!
Anapa.
Mkuu, tazama hichi chungu kimerudi kama kilivyoenda. Hakina damu wala hata tone la maji.
Ina maana hajafanya kazi niliyompa, si ndio?
Ndiyo, na ndio maana siku zote nasemaga yule kijana moyo wake ni mdogo sana. Yaani ana moyo wa kike. Astahili kabisa yani.
Hapana mkuu, usimsikize Njunju, huenda mwenzetu kapatwa na tatizo.
Hakuna kibaya chochote kilichomkuta. Zaidi zaidi ni tamaa tu alizonazo. Ana tamaa sana na binadamu na anasahau kabisa kama yeye ni mfu.
Sisi sote ni wafu, hakuna anaweza kuishi duniani. Atarudi tu kama hakuna baya lolote lililomkuta.
Hakuna sababu ya mabishano. Mtu niliyemtuma hakuna baya lolote lililomkuta, bali ni tamaa zake tu za kibinadamu zimemwingia.
Samahani kwa kuchelewa.
Wala hujachelewa, hata dakika 3 hazijapita.
Okay, muda wangu wa kuingia kazini umefika.
Naomba upokee zawadi hii. Pia naomba usiwe na wasiwasi wowote ule kuhusu mimi. Ipo siku utanijua tu.
Ni kwa nini mkuu?
Uamini, mtazameni huyu.
Mkuu. Na ndio maana siku zote mimi nasema huyu kijana kazi haiwezi. Kuna kila sababu ya kwenda sisi watu wa kazi tukaifanye kazi kwa niaba.
Hapana, ule ni wajibu wake. Tumpe siku 7 atarudi, na asiporudi tamrudisha mavumbini.
Hapana mkuu, mwache arudi, halafu ongea naye, huenda atabadilika.
Ni mara ngapi tumemwambia na hajabadilika? Ni mara ngapi tumekaa naye chini na hajabadilika? Yule kinachotakiwa saizi ni kuachana naye.
Weke hicho chungu chini na muondoke.
Asante. Kwaheri.
Huyu ni nani? Na kwa nini anafanya haya yote? Na mimi simjui. Amejuaje kama napenda mdoli? Huenda ni Mungu tu ameamua kunikutanisha na malaika wake, maana anaonekana ni mkarimu sana.
Ujue mimi mkuu simuelewi kabisa. Yaani kama ingetokea mimi ningepewa cheo cha ukuu na Wakulungwa, amini kila siku ningekuwa naleta kafara huko. Kwa sababu haiwezekani mtu ambaye wanamchagua yeye akalete sadaka kila siku anatufelisha. Na mkae mkijua kadri tunavyochelewesha kafara ndivyo na sisi tunavyochelewa kurudi duniani.
Wewe ukuu ukabidhiwe wewe, basi utatuangamiza mpaka sisi humu ndani.
Ni kweli, kwa sababu huyu maamuzi yake huwa ni ya hasira na wala huwa hatumii busara. Ila ungepata bahati kama aliyopata Karama, sidhani kama hata hapa ungerudi. Unajua sisi tunapotumwa ulimwenguni huwa hatupati bahati kabisa ya kuvaa mwili mmoja, kuwa kama binadamu. Na ndiyo maana binadamu wote Hawawezi kutushika wala kutuona.
Ila Karama anaweza. Kwa nini yeye yupo tofauti na sisi? Na mara nyingi nilitamani ili niwaulize hili swali, ila nikashinda nianzie wapi.
Na ndio maana namchukia sana Karama. Natamani mkuu angetoa amri twende tukamteketeze Karama. Basi mimi ningekuwa wa kwanza kukimbilia kile kidani chake cha pale shingoni, kwa sababu ndicho kinachomtia jeuri.
Kumbe ndio maana akivuye. Lakini mimi najiuliza kakitoa wapi?
Hilo swali hata mimi nishaimuuliza mkuu, na alichonijibu kwamba ile alikabidhiwa na wenyewe Wakurungwa. Takiwa tufanye jambo juu ya Karama, na kama tukibaki hivi hivi, amini tutakuwa tunabaki humu humu milele.
Ni kweli tunapaswa kuwa pamoja kwa sasa.
Hapana. Mimi hilo swala siliwezi.
Haiwezekani. Inawezekanaje? Kama ni kafara, mimi nimetoa kafara nyingi tu. Sasa inawezekana vipi mimi nisende duniani? Wewe mtoto wa juzi tu, mtoto mdogo tu, eti unaenda duniani, mimi niko hapa hapa kweli? Sasa mimi sikubali ili jambo mpaka lifike kwa mkuu, kwa Wakurungwa. Nalifikisha kwa Wakurungwa hii.
Usichokijua kwenda duniani sio rahisi kama unavyofikiria.
Ati?
Ndio maana yake, ndio kama hivi ninavyozungumza. Na usije kuona mimi nimeenda duniani ukachukulia tu ni simple. Nyie mliofika humu ndani, kutoka sio rahisi kama unavyodhani. Sisi tunaenda duniani kwa sababu tunaongea vizuri na wakuu. Sasa nyie endeleeni kukalia.
Karama, hebu acha ujinga wako na upumbavu wako unaongea. Hivi wewe kwanza unajikuta nani kwenye himaya hii? Mtoto wa mkuu au baada ya mkuu ndio wewe unafuata? Au kwa vile unavyopewa majukumu na kupewa kipaumbele ndio iwe sababu ya kutudharau sisi humu ndani na kujiona kwamba wewe unatumudu? Hapana. Sikia wewe, kuna watu wamefika humu ndani kabla yako. Inapaswa uwaheshimu na sio kuwadharau. Na usichokijua, hakuna yoyote anayependezwa na upumbavu wako na ujinga wako unaendelea humu ndani. Na usipoangalia utanichukia.
Mmemwelewa ninachokizungumza? Humu ndani nishajua kuna watu wana chuki binafsi. Sasa kwa taarifa yenu, mimi bado nipo na nitaendelea kufanya kazi kiufanisi zaidi.
Lakini mzee, kwa nini usingemalizia tu umri wako humu humu ndani? Kwani kuna ulazima wewe kutoka nje?
Eni mzee, kwani usingemeza udako humu ndani? Lazima utoke nje. Kila silesi tu. Wewe unaweza. Eti kwa nini usibaki unachukulia mimi maji ya jioni eh? Sasa nasema hivi, ili jambo ni lazima lifike kwa Wakurungwa. Lazima niende duniani.